Tunaenda kuangalia njia ambazo mtu unaweza ukajiokoa ukiwa umezama baharini au kwenye swimming pool au kwenye maji aina yoyote. Kuna mbinu zipi au njia zipi ambazo unaweza kutumia kumwokoa mtu?
Kuna njia tatu ambazo unaweza ukamwokoa mtu akiwa ameingia kwenye swimming pool, kwenye mto au kwenye bahari. Njia ya kwanza, wewe mtu anapokuwa amezama kwenye maji hasa kwenye kina kirefu, wewe mwokoaji unaweza ukaingia ndani ya maji ili kuweza kumwokoa huyo mtu. Unaona, hiyo njia ya kwanza. Na njia ya pili, unaweza ukatumia fimbo ambayo ndefu na ni nyepesi, unaweza ukatumia kumwokoa huyo mtu. Kwa hiyo pale alipokuwa amezama, unachukua ile fimbo unaipointi, unampatia pale kwa yule mtu ambaye amezama, anashika kwa mikono, alafu wewe ambaye una mwokoaji unakuwa unamvuta taratibu na kumleta nchi kavu.
Unampatia.
Njia ya tatu, unaweza ukatumia boya ama kickboard kuweza kumwokoa yule mtu ambaye amezama kwenye maji kwenye kina kirefu. Ni ile boya unaichukua alafu unamtupia. Kwa hiyo pale alipo anaishika kwa mikono yake, inaweza kumsaidia kutoka kwenye kina kirefu na kubaki juu ya maji.
Anaishika.
Baada hapo taratibu zingine za kwenda kumfata zinafanyika. Kwa hiyo mwokoaji atakiwa aende amfate, akampokee yule aloyo ambaye amepatiwa huduma ya kuokolewa na kumleta nchi kavu. Hizo ndo njia tatu za kuweza kumwokoa mtu ambaye amezama kwenye swimming pool, kwenye bahari ama kwenye mto.
Na katika nje ya kwenda kumfuata mtu, ni vitu vipi ambavyo mtu unatakiwa uzingatie wakati unaenda kumfuata mtu hii njia ya kwanza? Unatakiwa uzingatie nini na nini?
Njia ya kwenda kumwokoa mtu, njia ya kwanza ambayo unatakiwa wewe mwokoaji uende ukamwokoe yule mtu ambaye anaelekea kuzama. Kitu cha kwanza unatakiwa ubalansi kati ya mwili wako pamoja na yale maji ili kukabiliana na ile nguvu ambayo anaweza akaionyesha yule mtu ambaye amekuwa ameelekea kuzama, kwa sababu anakuwa tayari amesha paniki. Kwa hiyo unatakiwa ufike pale kwa kurelax, unaenda unamshika kama mikono au unamvuta kwa pembeni, unakuwa unamuokoa. Hicho ndio kitu cha kukizingatia hasa.